Vitu.
Alafu wewe unaona kitu kimoja.
Ana vituko, ana vituko.
Huyu bwana na Ali, hii mapacha yote.
Nini?
Mapacha hii.
Nini?
Mapacha watatu.
Mapacha watatu hiyo.
Nini?
Sasa Ali sina mkubwa Jose.
Mimi najua kwani ule mjadala wa kantini alikuwa nani?
Ali naone sana. Sisi
Unaona eh?
huyu
Unaona sasa?
Yaani Jose Mara wakati unamaliza kwamba mashabiki wanataka
usithubutu.
Ai,
mziki mzuri, na mimi nikasema na wanataka vingi vingine vile vile vingi.
vingi.
Wanataka vingi tu.
Wanataka.
Kwa hiyo Musa wewe bado una jana kantini mambo ya.
Yaani achana nao.
Hapana, huko mimi nishatoka.
Mimi nimtakia tu heri na fanaka. Yes, umeshamaliza? Nimtakia heri na fanaka kwa kazi zake ambazo ataweza kutoa, na wananzengo wameniagiza kwamba mwisho mwaka huu kama Mwenyezi Mungu atamwekea wepesi aweze kuachia kazi nyingine mpya.
Amin.
Anasema zinakuja, anasema inakuja kwake
Amin.
Unaona bwana?
pamoja na Ommy Dimpoz, Pose to Pose, alafu ana project yake mwenyewe pia umesema huyu
Naomi Dimples ya. Alafu kuna Alikiba vile vile tayari.
inakuja.
Leo siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu amtilie wepesi, amuongelee katika masuala ya walanana wal katika ishali za akhmira ifruquna na shirkan.
Amina, amina inshallah. Sheikh, basi sawa inshallah.
Anaweza akaja kusema maneno yasiokuwemo vile vile.
Halo.
Alikiba, shukrani sana. Nimejifunza vitu vingi na kuna vingine ambavyo nimevielewa zaidi leo hii.
Ya Umar Juma.
Kwa hiyo zile pressure na speed walizokuwa nazo mashabiki za kutaka tuone sijui mijengo, watoto, sijui mke, sijui Alikiba sio mtu wa kujishow off.
Ya hiyo ni kuchi kuchi kumba.
So
Yani wasiatarajie hayo kwa ufupi.
Hamna shida.
Mama Shibae, muangalie Mama Shibae ana kitu.
nilikuwa nasema so ile nikiwa bafuni.
Yani kama
Dukuduku.
Tusiatarajie hayo kwa ufupi.
Si unajua zile picha za hivyo nikiwa jikoni napika. Nikiwa kwenye gari yangu.
Acha wewe.
Watoto wangu hawa hapa, watoto wangu hawa hapa.
Nikiwa na watoto wangu nawapenda sana.
Birthday ya mwanangu Alikiba huyu hapa, sijui nini. Yani usitarajie sana hayo.
Nani wanasema hivyo?
Si watu wanapopost nikiwa kwenye makochi yangu mapya.
Ndo anavyotaka.
Wewe unajua watu wanavyoandika nikiwa naoga, nikiwa chooni kwangu.
Yaani
Nani?
mtu akiwa kwenye kochi jipya anapiga picha, anaposti.
Hajaona kumbe watu wanapiga picha mpaka bafuni. Hapa ndio bafuni kwangu ninapooga.
Lakini kwenye ya changamoto mtu
Kwa hiyo wewe
Kwenye mitandao ya kijamii watu wanafanya hivyo.
hayaposti. Nikiwa anadaiwa.
Hiyo sijaiona.
Huwezi kuona hiyo.
Thubutu.
Huwezi kuona hiyo.
Na post nyingi ni location, sio home. Wachache sana huwa wanapost kutokea home.
Kabisa.
Wachache sana, sio.
Sio wengi.
Lakini kiwa alikupa pongezi bwana.
Ya nini?
Mkubwa, si unajua mkubwa upande wa pili kule hatari. Vitu vyote vya kufunga vile.
Nani? Nani?
Bwana endelea hivyo hivyo ndugu yangu.
Kama mna maswala mengine nje ya mic mtayaongea nje ya mic.
Hatari.
Kwa sababu huwezi kuuliza swali ambalo sisi hatuelewi Jose Mara, tuache.
Nakwambia mapacha hawa.
Haki ya Mungu.
Basi kitambo. Mkubwa si unaona upande wa pili kule. Wewe usikawe muone wewe mkubwa upande wa pili.
Basi sawa.
Bwana, tunaomba tuzungumze hili swala.
Ngoja leo.
Yako wewe.
Nia yao waharibu pendo, nia yao
Wazabishe upendo.
wenye macho waliona jinsi.